Popote pale ulipo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Iyamba Lyetu TV, nikualike mara nyingine tena katika makala ya Info Minute. Naitwa Thompson Unjibata Ngala William Mfalme. Nazungumza nawe muda huu nikipatikana Kalehe, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ebana, tuzungumzie nini? Rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta, Olusegun Obasanjo wa Nigeria na waziri mkuu wa zamani wa Ethiopia ambaye anaitwa Haile Mariam Desalegn Boshat. Hawa wameketi kuzungumzia masuala ya usalama mashariki mwa Kongo. Mimi sipo huko, nilitaka nikuonyeshe tu kwamba msikilizaji wangu, kwa sasa wazalendo, watu wengi wakawa wanatuuliza, mnafuata habari mbichi? Tunakuwa na vipindi vikubwa viwili kwenye Iyamba Lyetu TV, habari mbichi na Info Minute, kwamba habari mbichi mnaifuata na mzee wa habari mbichi mwenzangu, Info Minute ni mimi hapa. Mimi nilikuwa na majeraha, nilikuambieni siku ile kwenye mapambano ya Minova, nikawa nimekwaruzwa kwenye mkono wa kushoto na mgongoni huko, nikakwaruzwa na risasi. Sasa nishukuru kwanza Washimnyaka Ebam Marekani ambao walinitibisha. Kwa sasa ni kwamba Kamanyola imekombolewa. Wazalendo wamejipanga vizuri sana tena sana na jeshi la serikali na misaada mingine, mamluki kutoka huko na kule, ambao wamejipanga kwa ajili ya kuja kukomboa miji ya Bukavu. Kamanyola nimekuambia imeshakombolewa. Gavana mpya wa Kivu Kaskazini. Kivu Kaskazini kwa sasa ina magavana wawili wa M23 na gavana wa serikali ambaye yuko Beni, kajitahidi kweli kweli, amekomboa Lubero. Kamanyola wamekomboa wazalendo. Wazalendo wamesema kwamba haingii mtu, wamekomboa. Na M23 wamepewa jina mpya na wananchi, wanaitwa wajomba, wanaitwa wakombozi. Sisi kama waandishi wa habari tuseme nini? Kama wamekuja kukomboa, wamekuja kukomboa, lakini kuna mtafaruku mkubwa uliopo na unaoenda, mtafaruku mkubwa uliopo kati ya M23 na AFC, Alliance Fleuve Congo, hawakubaliani tena. Kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amejisuka, amejipanga pamoja na wadau anawatafuta kushoto kuume ili kukomboa nchi. Watu wa Bukavu, watu wa Goma watulie, sio mimi nawaambia, ni taarifa tulizo nazo. Info Minute tulionayo kwa sasa leo, taarifa tulizonazo ni kwamba juzi hapa kwetu Kalehe wameuliwa watu 10, jana wameuliwa watu 8. Umefuata Goma na umefuata habari mbichi.
Wanafunzi wanakuja kudokolewa, kunyakuliwa, wanaenda kuuliwa. Sio swala nzuri lisiloruhusiwa na Umoja wa Mataifa, lakini tayari waza waza wanakuja na kuna vikosi vikubwa sana ambavyo vinakuja. Mimi ni kuacha hapo na kuandalia kitu kingine ambacho kinakuja. Niko Kalehe hapa napozungumza na.